السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi tulionao wa Shaaban tarehe 27, ambao kwa takwimi ya Hijria ni mwaka 1445, ni mwezi wa 8 sawia na tarehe 8 mwezi wa 3 wa mwaka tulionao 2024 miladia, tukiwa katika muhadhara chini ya maudhui Ramadhanu huwa dhaifuna. Ramadhani hiyo Ramadhani ndiye mgeni wetu. Ningependa tusikilizane vizuri sana, tumjue hu mgeni, na mgeni akija pahala huwa vipi, wenye kujiliwa na mgeni huwa wataka wajiandae kinamna gani. Hili bila shaka la kubalika kwa tutakayo kuyazungumza biidhnillah, kukubalika kiakili, hata vile vile kukubalika kidalili. Tayib, huu mgeni ambao ni Ramadhani, kuanza kwake kuja, alianza kuja na wa kwanza kujiliwa na mgeni huu akampokea, na ikawa ni mgeni wake na umma wake ni Mtume Muhammad alayhi salatu wa atamu taslim. Ramadhani kitarehe ilifaradhishwa mwaka wa pili wa kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikafaradhishwa Ramadhani, yani mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Shaabani. Akawahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga Ramadhani 9. Sasa tunataka kuchukua funzo hapo kwenye kuwafikiana na maudhui yenyewe. Mtume kafunga Ramadhani 9. Kwa hivyo yamaanisha aliipokea Mtume Ramadhani 9 na kuweza kufunga. Baada ya kuipokea, si ilikuwa hii Ramadhani ikija ikitoka, Mwaka ukija kisha ikitoka hivi hivi kama ilivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ramadhani 9, kwa miaka hiyo 9, manake kila mwaka Mtume akawa huipokea, kaweza kufunga Ramadhani hizo. Kwa hivyo ilikuwa ikitoka ikaja ikamkuta Mtume, ikatoka ikaja ikamkuta Mtume, ikatoka ikaja ikamkuta Mtume. Kisha kulikuja wakati ilitoka, ilipoenda, ilipokuja Mtume akawa hayuko. Sasa hapa ndio tuchukue nukta, kwa sababu ni mgeni wetu vile vile, ndivyo namna itakavyokuwa. Sasa huingia tukaipokea, tukaishughulikia, ikatoka, ikaja tena ikakuta walioipokea na ikawakosa pia walioipokea kwa mwaka jana. Ikawa Ramadhani ikiingia, kuna watu wametoka katika huu ulimwengu na kuna waliobaki kuipokea. Hakadha itaenda mgeni huu mpaka iko siku huu mgeni hatakuja tena. Siku ambayo mgeni hatakuja tena ni ile siku ambayo kwenye huu ulimwengu hatakuweko na mlimwengu hata mmoja. Ulimwengu umekuwa mtupu. Sasa ni mgeni wetu. Hao wenye kumpokea tayari hawako tena, itakuwa hakuna namna sasa ya kuzuilika kwa mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu kuwa haitokuja tena. Lakini hivi sasa kesho kutwa akipenda Mwenyezi Mungu itaingia tuipokee. Lakini wangapi Ramadhani huingia wao hutolewa, kwa kuwa hawakujumlishwa kuwa huu ni mwaka wao watakaompokea mgeni huu. Hakadha mpaka nidhamu ya dunia iishe, watu wende katika kuhesabiwa wenye tulivyompokea mgeni huu. Tulimpokea vizuri, akenda akatoa sifa nzuri kwa upokezi wetu, ama tulimpokea ndivyo sivyo? Pia atoe ushuhuda kuwa sikupokewa vizuri, na haya na ushuhuda kwenye maandiko yetu. Madha yufalu bidhaifin tabih, hufanywa nini mgeni? Kweli hufanywa nini mgeni? Hufanywa nini? Kabla ya kujua mgeni hufanywa nini, mgeni desturi akija pia huja na zawadi, huja na zawadi ya kuwapa wale wenye kumpokea. Zawadi zake Ramadhani kwetu tulompokea miaka yote ilikuwa zawadi gani? Intabih, subhanallah, umri wetu sisi ni mchache. Mtume kusema baina ya miaka 60 na 70 ni aghlabia, sio kawan kabisa. Kusema aghlabia miaka yetu ni mabaina 60 ila 70, aghlabia kwa wingi. Kwa nini nimesema aghlabia? Kwa sababu wako vafavo kabla 60 na wako vapichao mpaka 70 na 90, mpaka wengine wakagonga 100, wako katika dunia hii. Sasa Mtume kusema umri wa umma wangu kati ya miaka 60 na 70, kikwetu sema sana mno ni hivyo, lakini kuna miaka 20 hufa hakugonga 60, na kuna apitishao 60 mpaka 70. Mafhumu? Lakini tuchukue vovote, hata 90 hata 120. Ni miaka mingi hiyo, si miaka mingi. Nuhu siadibika 950, ndivyo sivyo? Lakini subhanallah, ho Nuhu alogonga 950. Chukua hii picture tu ili tuelewe Hizi zawadi tulizopewa kwa mgeni. Lamma suila kaifa raaita dunya ya atwala al-anbiya'i umra, umeionaje dunia ewe nabii mwenye umri mrefu kushinda manabii wote? Hii dunia kweli umeionaje? Faqal raaitu dunya kadarin laha babani dakhaltu min babin wa kharajtu min bab, mimi nimeiona dunia kama mfano wa nyumba yenye milango miwili, kaingia kwenye mlango katoka kwenye mlango. Pima kwa kipimo chako, huu ni mlango na huu ni mlango, na hii nyumba pia si nyumba ya Mungu. Usije ukasema leo Bahero misikiti cha nyumba Mungu aloicha fi buyutin adhina Allah. Kwa hivyo nyumba pia, kwa hivyo majumba ya Mungu. Sasa pima ukiingia kwa huu mlango ukitoka kwa huu mlango, madakika ama masekonde? Masekonde, au sio? Subhanallah. Sasa sema 950 elfu pungua miaka 50, asema kama nyumba tu kuingia kwenye mlango kutoka kwenye mlango. Ina maana humaanisha ufupi wa umri wetu. Je, huu ufupi wa umri wetu tutaukidhia vipi iwe sawa matendo yetu tupate ujira wa zaidi wa kushinda umri jamaa? Maana mambo huwa mengi na ni marefu na masaa huwa madogo. Maana ni hivi, wewe kuingia katika dira si kuwa ulipobalighi tu uliingia katika dira ya wema. Pengine ulibalighi ukaenda mpaka 50, ukaenda mpaka 30, kisha sema sasa taka kuvanchua Mungu, ndio ukaingia katika dira. Ujue kwamba kwa miaka hii umeitupa wewe, ulikuwa hufanyi kitu. Kwa hivyo ukaanda kwenye una miaka 50. Je, kukidhia iliyopita si kwa kuwa haikidhiki, hukidhika, lakini pia lazima uwe na tanabuhi na tahadhari. Itakidhika itakiwavyo, kwa sababu unaweza ukaikidhi na ikawa haikukidhika, ikawa ni khasira dunia wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, hu mgeni zawadi yake kubwa, Qur'ani tukufu iliteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Moja, Qur'ani ikashushwa kwenye kipindi kinachoitwa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, na Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Hata hapo nitarudi. Kisha hii Lailatul Qadr ni lailatun mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, usiku ulobarikiwa, ulobarikiwa na Mungu, baraka tele. Sasa chukua hapa, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Nitabi, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tuliteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lipi lililokufahamisha Mtume Muhammad ni upi huo usiku wenye cheo? Tafsiri ikaja, usiku wenye cheo Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Mwenye kuwahi kwenye ibada akafanya ibada zake kwenye kipindi hiko, mbora kwake kuliko aliyefanya ibada miezi 1000. Intabih, miezi 1000 wako watu wakali kweli kweli kwa hesabu. Miezi 1000 tutapata miaka mingapi? Naam, miezi 1000 tutapata miaka mingapi? 83. Safi kabisa. Miezi 1000 ni miaka 83. Na sana umri wetu 60 na 70 sana, lakini waweza ukapata hiyo ni. Lakini subhanallah, ikaja na zawadi mgeni kwa kipindi kilichohusishwa kifupi sana. Ukikiwahi itakiwavo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wewe ni bora na ujira wako umeishinda aliyefanya ibada kwa miezi 1000, ambao kipindi tu kichache, kwa sababu Leila imekuja taabiri ya usiku, Na utaweza kusema ni usiku kamili maadamu imeitwa leila, lakini almaqsud ni sehemu katika usiku, japokuwa baraka za usiku mzima hupatikana hivyo. Ndiyo iko misdaqi ya hilo ni Mwenyezi Mungu kusema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa na'im au fi jannatin wa uyun, ile inayosema kisha akhidhina ma atahum rabbuhum, watapokea walichopewa na Mola wao mlezi. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wao kabla ya hapo walikuwa watu wema. Intabi kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kipindi kifupi usiku kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo hii kanu qalilan min al-layl si usiku kamili, bila shaka ni sehemu ya usiku. Mafhum? Ya ayyuhal muzammilu, shuf, qumil layla illa qalila nisfahu au nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Pahala ambapo tunataka kutoka ushuhuda ni hicho kisehemu kijaliwa na Mwenyezi Mungu, ni bora wewe kuliko ibada iliyofanywa na mtu miezi 1000 sawia na miaka 83. Miaka 83 kwa kipindi kifupi imekidhia ulioharibu katika miaka yako. Ni Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mbali ulifanyalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujira wake ni ziada kushinda hilo hilo ulifanyalo kwenye mwezi mwingine yoyote. Kwa hivyo amekuja na zawadi moja kubwa itoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa na sisi tulojiliwa na mgeni huu, twafaa akiondoka aondoke na zawadi, aondoke hivi hivi bila zawadi? Twafaa aondoke na zawadi. Akiondoka na zawadi atakwenda kutoka ushuhuda kwa uzuri wa upokezi. Akiondoka vibaya vibaya, kwa kuwa watu wa Ramadhani walikuwa wakifanya atakavyo, mgeni uko na sisi mwezi mzima, na asili siku 29 tu za Ramadhani. Hadha huwa al-asl. Mafhum? Siku 29 fanya ni huu huu mwezi. Basi au huona mambo tu ndarandara, mvurugo mvurugo, udhia udhia, wasuwasu, wachu hivyo hivyo, nini nini, kama kwamba wale marafiki wako nao, ulevi kama kawaida, sigara kama kawaida, warembo warembo kama kawaida, usiku kutembeza tembeza uji. Mgeni huko humfanyia hayo. Lakini tunataka maandiko ili usiwe kufanisha maneno. Madha yufalu bidhaif, hufanywa nini mgeni? Mgeni hufanyiwa nini? Sikiliza vizuri, kesho kutwa tu akipenda Mwenyezi Mungu. Ulama watuambia yuqaddamu bidhaifi kalimatu tarhib, mgeni kwanza hupewa vilma vya tarhib, kukurubishwa na kupongezwa. Wa ibrazu mumayazati lmakani min khidimatin, na hudhihirishiwa sehemu ambayo imetengwa, imepambanuliwa. Hii ndio sehemu tumeiandaa kwa mgeni wetu kwa kupata khidma zote husika zitakiwazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema hivi: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, faliyukrim dhaifahu, na amkirimu mgeni wake. Na Ramadhani tumemuita mgeni, ni mgeni wetu, afaa akirimiwe. Wadhaifu, sikia maandiko, wadhaifu, na mgeni, idha ahsanta ilaihi, unapomfanyia wema, ukampokea vizuri, makurubisho mazuri, irtahala bihamdika, husafiri kwa sifa nzuri zako. Na pengine aweza kumwambia ikiwa ni mgeni wa kawaida, akamwambia na marafiki zake, hapana, wewe ukitaka ukisafiri ukienda pahala fulani, shukia kwa jamaa fulani, tapata khidma mzuri kabisa. Wa idha asata ilaihi, mgeni umfanyiapo uovu, irtahala binadmika, husafiri kwa kukulaumu, huwa akikulaumu na akizungumza kuhusu ile khidma mbaya aliyoipata mgeni. Ikiwa ni Ramadhani, mbwa kustahiki sisi apate khidma nzuri, asipate khidma mbaya. Haya Yamenaswa na Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, asemaje? Yabna Adama, ewe mwanadamu, naharuka dhaifuka, mtana wako ni mgeni wako, kwa sababu Ramadhani ina mtana, ina na usiku. Naharuka dhaifuka, mchana wako ni mgeni wako. Hili neno la Al-Hasan al-Basri. Fa ahsin ilayhi, mfanyie ihsani. Kwa hivyo ina maana mtana nzima kuwa na ihsani na wema, kwa sababu ni mtana uliofinikwa na mgeni huu. Fa innaka, Al-Hasan al-Basri asema, hakika yako wewe, in ahsanta ilayhi, iwapo utamfanyia wema, irtahala bihamdika, atasafiri kwa kukusifu wewe. Wa in asata ilayhi, ukimfanyia uovu, irtahala binadmika, atasafiri kwa kukulaumu wewe. Usilaumike kwa lawama zitakazotoka kwa mgeni huu kwenda kumpekea Mwenyezi Mungu. Pata sifa mzuri kwa tulivyompokea, ili ende akaweke kitabu kizuri, nimepokewa vizuri kabisa nini, kwa sababu mchambue alontuma hu mgeni, mbali ya kumwangalia mgeni, muangalie mgeni na alontuma ni nani. Kwa hivyo kila ukimfanyia wema, yeye ni shahidi wa wema wako, na kila ukifanyia uovu atakutokesha ushuhuda uovu, na maadamu ametumwa basi utakubalika ushuhuda wake biidhnillahi alkarim. Wadhaifu alladhi yanzilu bina qariban, mgeni ambaye atatushukia hivi karibuni, huwa shahru Ramadhan. Ni mgeni gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayib, ikiwa mgeni mwenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikiliza washairi walivyotoa nudhumu, wakasema: idha ramadhanun ata muqbilan faaqbil fabil khairi yastaqbilu la'allaka tukhti'uhu qabila wa ta'ti bi'udhrin fala yuqbalu ya dha alladhi ma kafahu adh-dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani. Aliunganisha kwenye mashairi mengine, lakini angalia hizi beti tatu, asema idha ramadhanun ata muqbilan, Ramadhani ikija ikiwa imeelekea yaja sasa, imetukabili sasa, wewe mwenye kukabiliwa na mgeni huu, fa aqbil, na wewe mpokee kwa kumkabili, fabil khairi yastaqbilu, kwa khairi anatukabili, yastaqbilu bil khair, Ramadhani inatujia kwa khairi. Imagine khairi za Ramadhani hupata wastahiki venye kufunga Ramadhani na hata ambao hawakulazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani huja wakaneemeka Waislamu venye ngeni huu, na wasiokuwa Waislamu pia wakawa wananeemeka. Billahi alayhi. Na mimi nina hakika insha Allahu taala kuwa wako wengi hata si katika Waislamu pia watamani hii Ramadhani juu ya kutokuwa Waislamu iwe miezi miwili ama miezi mitatu, kwa neema wanaoneemeka kupitia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Billahi alaikum. Na utaona hata discipline pia kwa wasiokuwa Waislamu pia huwa mzuri kwa Waislamu, hata kama si kwa wote, lakini huchambua kuwa huu ni mwezi hata haifai situmuudhi Muislamu, atazungumza nao vizuri na pengine kwa mimi nina rafiki yangu Sheikh ni Mkristo tena khatibu, huhutubu pia katika mahekalu yao, na rafiki yangu jirani yangu ana duka hununua vitu hapo. Nikienda sasa, Sheikh leo tuko saba, anaambia leo tuko saba, naye amefunga. Haki ya Mungu naye amefunga. Kaambia madamu umefunga rafiki yangu sio? Chende wikosi na hata kama si Muislamu. Kaenda kantukulia boksi nzima kampelekea. Kisha kaketi koche, watatolewa fatwa wakati gani, tatolewa fatwa wakati gani? Maana hakufanyiki jambo siku hizi. Ukifanya jambo tu tayari ushapigwa fatwa. Basi nilitukua lile boksi jahara shahara. Ikiwa kuna inadi na si pia tunao inadi. Kaenda kampelekea haya rafiki yangu.
Boksi la tende hili, sijui wakati gani kutapata taufiki, ikiwa amekubali mpaka hufunga. Sasa mimi nikwambie sifunge bwana, tafunga vipi wewe? Na mimi najua katika Qurani hakuna lililowazuia wao kukubalika wanalolitenda isipokuwa ni ile maana ya kuwa wao si Waislamu, kwa kuwafanya alo halikubaliki. Hili tayari nalijua mimi katika Qurani, kwa sababu mvachua Qurani, Qurani yetu. Sasa yeye upigwa dawa kinamna nyingine, mimi leo mmefunga funga, na akawaheshima iko pale pale. Na wangapi kisha wamesalim amri, hivi sasa wako katika misikiti na ni Wakristo. Na sisemi kwa kufanisha maneno, husema ikiwa na uhakika na ushuhuda. Ndipo pale nikasema katika mimbar, tuvuteni tusikimbizeni, taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allaka tukhti'uhu qabilan, pengine wewe huenda ukamkosea wakati anapoingia, ukamkosea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watati bi'udhrin fala yuqbalu, kisha ukaleta udhuru usikubaliwe. Kwa hivyo kuwa makini sana kwa huu mwezi, si vipindi sawa na vipindi, si siku sawa na siku, si mwezi sawa na mwezi. Tayib. Kisha akasema hivi, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabi, e yule ambaye hakutosheka na kufanya dhambi katika mwezi wa Rajabu, hatta asa rabbahu fi shahri Shaabani, mpaka akamwasi Mola wake mlezi pia katika mwezi wa Shaabani. Laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, leo mshairi asema imekufinika wewe, umekufinika wewe siku za mwezi wa saumu baada ya miezi miwili hivyo. Si ulimwasi Mungu kwenye Rajabu, usitosheke ukamwasi na kwenye Shabani. Sasa Shabani mwisho mwisho kawa huagaaga. Sasa waambiwa umefinikwa na siku za mwezi wa saumu baada ya Rajabu na Shaabani. Fala tusayirhu aidha shahra isyani, usiubadilishe pia huu mwezi wa Ramadhani ukituingilia ukawa ni mwezi wa kuasi. Watlul Qur'ana, isome Qur'ani. Na wanavyuoni wameafikiana amali inayopendeza kuifanya kwa kasi na kwa wingi zaidi kusoma Qur'ani tukufu. Hata wakaulizwa, je, kusoma Qur'ani usiku na mtana bora zaidi? Wakakwambia ni usiku. Na Ibn Rajab Al-Hanbali akastadili kwa aya tukufu, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila. Tayyib, watlu al-Qur'ana, isome Qur'ani, wasabbih fihi mujtahida, sabihi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tena kwa kujitahidi. Kama ilikuwa ni mtu wa kumsabihi Mungu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, msabihi Mungu ziada. Kama ni mtu ulikuwa una hizi tahlil, tasbih, takbir na nyinginezo, kithirisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Halipingi hilo la ulimi wa mtu kurutubika katika kumsabihi Mungu hata katika kazi zako. Wallahi, uko dukani wafanya kazi zako, hazikuconfuse hata kumregeshea mtu chenji, na huko kwa subhanallah, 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 subhanallah kabisa, ili tu wakati wowote usikupite huko katika kheri ya kumtumikia Mungu katika huu mwezi ambao ni mwezi wa ajabu sana. Tayib. Kisha kasema watlul qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani, hakika ni mwezi wa tasbih, ni mwezi wa kumsabihi Mungu na ni mwezi wa Qur'ani. Fahmil ala jasadin tarju najata lahu, beba juu ya mwili kwa kutaka uokofu. Fasawfa tudhramu ajsadun binirani, hii miili itakuja kuchomwa kwa moto. Kwa hivyo pia miili itumike kwa anavyotaka aliyekupa mwili. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, sikia maneno mazito. Kam kunta, ni mara ngapi ulikuwa wewe, ta'rifu, wajua, mimman sama fi salafin, katika wale waliofunga katika wema waliotutangulia.
Min baini ahlin, kati ya jamaa, wa jiranin wa ikhwani, na majirani na mandugu. Wewe wajua, afnahumul mautu wastabaqaka ba'dahumu, walimalizwa na mauti wote, akakubakisha wewe baada yao. Sahihi au mush sahih? Sahih. Mimi nazungumza haya, kuna sister zangu wako mbele za haki, kuna brothers zangu wako mbele za haki, kuna babangu uko mbele ya haki, kuna mamangu uko mbele ya haki, na wote tulifunga nao pamoja. Na ndugu chungu mzima katika familia yangu wako mbele za haki, na wote tulifunga nao pamoja. Ni haya tunawaambia. Tayib, afnahumul mautu, wamemalizwa na mauti. Wastabaqaka ba'dahumu, wakakubakisha wewe baada yao. Fama aqraba alqasi min ad-dani, ukuruba ulioje wa mbali min ad-dani, kuliko ule wa karibu. Ni kweli wewe utaliona jambo mbali, lakini liko karibu sana, na mauti yako karibu sana. Basi tu sisi hatujui. Ndugu zangu katika imani, ni kuutumia huu mwezi itakiwavyo, na mtu asipoteze nafasi ikapita ovyo, na tayari maandiko yaliyo sahihi yatubainishia hakipotei kitu kifanyacho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tu ufanye ikhlasan lillahi tabaraka wa taala. Tayib. Umar ibn Abdul Aziz yauman khataba khutbatan, siku moja alihutubu khutba. Intabi, hamidallaha fiha, alimuhimidi Mwenyezi Mungu katika hiyo khutba. Na ni haki kuhimidiwa Mwenyezi Mungu katika khutba, kwa sababu ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatupa funzo himdi katika khutba kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia yaingia kwenye maana waweza kupata mabadiliko wakati wote hata ukiwa katika khutba. Halikosi neno la Mtume kulenga mafunzo kwa kila mwenye kutaka kuzingatia. Takupa mfano. Mwisho mwisho wa ugonjwa wa Mtume ndio kufa kabisa, aliwahi kushikizwa shikizwa, kushikiliwa shikiliwa, mpaka akaenda akawekwa katika daraja ya mimbar akakaa. Sma, alipokalishwa maanswari wako mbele yao wanasikiliza Mtume atakavyosema. Kwanza alisema alhamdulillah, ina maana kubwa sana. Mbona alianza kwa alhamdulillah? Alikuwa ataka kuwahutubia, akasema alhamdulillah, kisha ndio akasema nimesikia kuwa muna wasiwasi kuhusu kifo cha nabii wenu. Mumewahi kusikia nabii yoyote alikaa milele hapa mpaka mimi niwe nitabaki na nyinyi? Lakini kwanza alisema alhamdulillah. Angalia hapa tunaweza kutafsiri kama walivyojitahidi kusema alhamdulillah. Yeye amekaa na alikuwa hahutubu kwa kukaa, alikuwa hukutubu akiwa amesimama. Sasa angalia, amekaa kisha amesema alhamdulillah, akhutubu akiwa ameshikiliwa, na alikuwa akihutubu hakushikiliwa na yoyote. Tena ameshikiliwa mmoja huku mmoja huku mmoja ameshika kitwa. Sasa ukiweka balance hivi, kwa sababu Arrahiqul Makhtum katika mlango unaoitwa Twalai'u Tawdi'i, matokeo yale ya kuonyesha kuaga kwa mtume kuwa si wa duniani tena, imenasa hapo ya kuwalishika. Hata asira juzi ya 4 Ibn Hisham sema kashikizwa shikizwa, kashikwa shikiliwa, enda kupelekwa kwenda kuzungumza na Ansari, na miguu yake ya buruta na kitwa chake kimeanguka kimeziuliwa na wengine. Na hata katika kukaa kwake alishikiliwa, wa kusema alhamdulillah ama sio kusema alhamdulillah, kushukuru Mwenyezi Mungu alladhi yuqallibu ad-dunya ala ahliha, ambaye anaigeuza dunia kwa watu wake. Ulomuona hutembea vizuri jana, mara utapambana naye ameshika gongo mguni mmoja. Alhamdulillah ala kulli hal.
Kwa hivyo kwenye khutba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza hivyo. Sasa Umar ibn Abdul Aziz alqa khutbatan qayyima hamidallaha fiha wa athna alayhi, kamuhimidi Mungu katika khutba na akamsifu Mungu kwa thanaa anazostahiki. Waqala, kisha akasema. Sasa sikizeni haya maneno niliyoanukuu kwake. Alisema, ayuhannasu, enyi watu, innakum lam tukhlaqu abathan, nyinyi hamkuumbwa abathan, kwa upuzi, kwa ati mumeumbwa tu hamna lengo, mumeletwa tu katika ulimwengu bila lengo. Sikiliza hii khutba. Walan tutraku suda, wala hamukuachwa ovyo. Hayo wako wenye itikadi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afahasibtum, hivi nyinyi mwadhani, annama khalaqnakum abatha, kwa kuwa sisi tumewaumba tu abathan, ovyo, kwa upuzi, hatuna lengo. Wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwetu hamurudi. Nyinyi dhana zenu ni hizo, kama kwamba hakustahiki kwa muumini wa kikweli kweli kuwa na dhana hiyo, tumeumbwa tu ovyo ovyo. Dunia imetaka ni ulimwengu uliotaka walimwengu, Mungu akatuleta walimwengu ndio sisi na wengineo, basi lakini bila lengo lolote. Lakini hizo ni dhana za watu gani? Hapa kana Mungu kutukataza, hamufai nyinyi kuwa na dhana hizo, kwa sababu kuna wenyewe wa dhana hizo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za watu makafiri. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, adhabu kali na maangamivu kwa wale waliokufuru, tena motoni. Lakini nyinyi musiseme, musidhani ya kwamba kwa tumeletwa abathan. Yaqulu Allahu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadha huwa algharadhu alasasi, ndilo lengo la kimsingi la sisi kuletwa katika ulimwengu. Tayib, innakum lan tukhlaqu abathan. Ndipo Umar bin Abdul Aziz akaingiza maneno haya katika khutba yake, walan tutraku suda, hamkuwatwa tu ovyo. Wa inna lakum mi'adan, tabi, nyinyi muna mi'ad, muna mi'ad, na mi'ad ni kama maagano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika Qur'ani ya siku ya mapambano, sisi kupambana na Mola wetu. Hata katika Qur'ani ikaitwa yaumut talaqa, siku ya kukutana, siku ya makutano. Kila mmoja atakutana na Mola wake na kila mmoja atajijibisha mwenyewe. Hakuna wasita wala hakuna turjuman mwenye kutafsiri, ni wewe na Mola wako mlezi, akuulize na wewe ujibu. Hadithi ya Muadh ilikuja mwisho kasema, mwenye kujua kuwa atarudi kwa Mungu, na akirudi kwa Mungu atasimamishwa mbele yake, na akisimamishwa mbele yake ataulizwa swala, falyuidda lisuali jawaban, andaa jawabu la swala, kwa sababu hutajibishiwa, utajibisha mwenyewe. Kwa hivyo pana miad, yanzilu Allahu fihi, atashuka Mungu kwenye miadi hiyo, lilhukmi bainakum, kuhukumu baina yenu, walfasli bainakum, na kupambanua kati yetu, ndi kati yenu. Ndipo Qur'ani katika Suratul Mursalat pana aya inayosema hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin, hii ndiyo siku ya upambanufu, ndiyo siku ya kupambanua. Tumekusanya nyinyi na wa mwanzo. Kuna wa mwanzo waliotuchangulia kwa kurun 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 kurun, walaliene katika makaburi maskini mpaka amekuwa mazoea, hawazunguki huku hawazunguki huku, wanangoja oda tu itatoka lini ya sisi kuinuka katika usingizi huu mrefu sana. Mpaka Suratu Yasin pana aya inayosema wakitoka kwa kule kubabaika kwao na tulul amad, Kipindi kirefu kukaa na kipindi kirefu kulala. Wewe hulala usiku tu, ukawa pengine ni usiku wa kaskazi ama usiku gani, ikawa kuna mabadiliko, mara usiku wa ndefu, mara mtana wa ndefu, usiku ukageuka huku ukageuka huku, ukenda chooni ukirudi, wala huna haja kubwa wala huna haja ndogo, ni usingizi tu hamna, na usiku ni mrefu hakupambazuki. Mara ukaumua ukaingia jikoni utafuta cha kuwakia hivi, wote kubaranganyisha baranganyisha tu, hakupambazuki. Ndipo Mwenyezi Mungu hata katika Qur'ani ya kwamba naweza kuwapa punishment kupitia kwa usiku na mtana, maadamu viumbe hivi niliviumba, nataka nyinyi kwenye viumbo hivi muwe na nidhamu. Naweza mimi kuwachia adabu kwa muyafanyao kwenye usiku na kawachia adabu kwa muyafanyao kwenye mtana. Akasema Mungu kwa mfumo wa swala, mwaonaje kweli nyinyi nikiufanya huu mtana kuwa milele mpaka siku ya Kiyama, hakuna kutwa kwa jua tena. Baada ya kufanya huu mtana sarmadan ila yaumil qiyama, niifanye katika siku za Ramadhani. Leo Ramadhani imeingia, haya punishment ianze kuanzia leo, ni sarmadan huu usiku mpaka siku ya Kiyama. Mutakula chende lini? Hakutwi kuangaliwanwa tu. Wewe ni Mola gani asiyekuwa Mungu ataoletea usiku mupate kupumzika? Ametuwekea usiku tupate kupumzika, lakini watu ichesa ntana wakaichesa na usiku. Na muonaje nyinyi usiku tukuofanya milele mpaka siku ya Kiyama? Ni Mola gani asiyekuwa Mola wa haki atakayewaletea mtana mupate kushughulika kutafuta za halali? Twaweza kuadhibishwa pia kupitia kwa viumbe kama hivi. Ndugu zangu katika imani, hakuna ambalo halikuumbwa kukakosekana lengo, na tumeletwa kwa malengo. Kwa hivyo, wa inna lakum mi'adan yanzilu Allahu fihi lilhukmi bainakum walfasli bainakum. Fakhaba wa khasira, ametoka patupu. Tulitafsiriwa hivyo na mashekhe wetu, alitoka patupu ambapo pia nkukhasirika, lakini akisema fakhaba, katoka patupu kwa kuwa hakupata chochote. Wa khasira, na akakhasirika. Wa shaqiya abdun, akawa muovu mja. Akhrajahu Allahu min rahmatihi, ambaye Mungu atamtoa katika rehema zake. Yani Mungu akikutoa katika rehema zake, wallahi umekhasirika, wallahi umetoka patupu, bali umekhasirika duniani na akhira, na huko ndiko kukhasirika kuliko wazi. Na kuna mwezi wa rehema kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo ambiwa ameangamia mwenye kuingiliwa na Ramadhani asighufiriwe dhambi zake. Na ukitoghufiriwa dhambi zako hupati rehema za Allah tabaraka wa taala. Sasa akasema washaqiya abdun akhrajahu Allahu min rahmatihi wa hurima jannatun, akaja akanyimwa pepo, akanyimwa bustani, ardhuha samawati wal ardh, ambao upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Huyo ndio alohasirika. Sikiliza khutba inaendelea. Alam ta'lamu, hivi nyinyi hamujui, annahu la ya'manu ghadan, kwamba hatajiamini kesho. Hatajiamini. Si kuna mtu kujiamini kwamba hakuna wasiwasi, lakini hakuna masala, hakuna wasiwasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka alkhawfu warraja, hofu na raja. Hofu ya kuhofu dhambi kwa kuogopa mateso atakayekutesa kupitia kwa dhambi ulizozifanya. Uwe na tamaa ya rehma za Mungu, kwa sababu rehma zake ni pana, zaweza kumfinika yoyote aliyejaliwa kupata rehma zake. Na katika miongoni mwa rehma zake ni pepo yake, asiingia yoyote ikiwa hakupata rehma zake. Tayib, asema alam ta'lamu, hamjui, annahu la ya'manu ghadan, hataaminika kesho. Man hadhara hadha al-yawma wa khafa. Alam ta'lamu, hivi hamujui, annahu la ya'manu ghadan, hataaminika kesho, Hatapata amani kesho. Illa man hadhara hadha alyawma wa khafa, isipokuwa alokuwa na hadhari ya siku hii na akaogopa. Tayib, wabaa nafidan bibaqi, akauza chenye kwisha kwa chenye kubaki. Chenye kwisha ni ulimwengu. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin. Wa qalilan bikathirin, akauza kichache kwa wengi. Angalia hata sisi hufanya machache lakini kwa ujira mwingi, ndugu zanguni. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, kumi nyingi kuliko moja. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kisha Mungu hunzidishia anayemtaka. Mtume akasema wema waweza kulipwa kwa 10, ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Kwa hivyo twafanya machache kwa kulipwa kwa mengi, na kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mimbabi aula. Wabaa nafidan bibaqi wa qalilan bikathirin, ho ndiye atakayaminika kesho. Wa khawfan biamani, na hofu kwa amani. Ala tarauna annakum min aslabil halikin, hamujui kuwa nyinyi ni katika aslab, kutokamana na migongo ya wale kuangamia. Wasayakunu min ba'dikum albaqin, kutakuja kuwa baada yenu wenye kubaki. Hawa huondoka, kuna wa kuingia. Hawa hupotea, hawako, hawa ndio wenye kubaki. Hatta turadduna ila khairil warithin, mpaka muregeshe kwenye mbora wa wenye kurithi. Sikia Umar bin Abdul Aziz asema, thumma innakum, kisha hakika yenu nyinyi, fi kulli yawmin, katika kila siku, tushayiuna ghadiyan wa raiha, mwanshindikiza mwenye kwenda na kurudi siku zote. Ni kweli, hakuna siku hashindikizwi mtu kwenda kufukiwa. Subhanallah, alaysa kadhalik? Huingii kwenye msikiti katika misikiti isipokuwa utakuta jeneza kabisa. Na ikiwa umejaliwa kuwekwa kwenye haram ya Makka, Allahu akbar, vipindi vitano yaumiyan, vipindi vitano siku zote. Hakuna fajri, baada salati alfajri hakutachangazwa swala ya jeneza tena, si ya mmoja, 9, 10, sampulie. Dhuhur hivyo hivyo, asri hivyo hivyo, maghrib, isha. Sasa hapa ambia, hamuoni kuwa nyinyi mwashindikiza ghadiyan wa raihan ila Allah azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu. Qad qadha nahbahu, ambaye mtu amemaliza muda wake. Wanqadha ajaluhu, na muda wake wakaisha. Hatta tughayibuhu fi sad'in min al-ardi, mpaka mukenda mukamfinika. Tughayibuhu ni kwamba mukamughibisha, akaghibu kwa kuzikwa kwenye mpasuko wa ardhi. Sad'in min al-ardh ni mpasuko wa ardhi kwa kusudio la kaburi, mkenda mkamfinika mtu. Fi batni sad'in ghairi mumahadin, kwenye tumbo la mpasuko ambao haukutandikwa, wala muwassadin, wala haukuwekwa mto. Mto ni udongo tu kasinangwa sinangwa ukawekwa, alaysa kadhalik? Ndio mto wako huo, Hakuna tandiko, ni huo huo udongo tu kasawazishwa vizuri kabisa ukawekwa. Qad faraqa al-ahbaba, sikia Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz sema hakika amejitenga na vipenzi. Faraqa al-ahbab, wapendao wote umewaacha. Wabashara turab, moja kwa moja ameingia kwenye udongo. Wawajaha alhisab, ameelekea kwenye hisabu. Murtahanun biamalihi, amewekwa rahani kwa amali yake. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa analolitenda anawekewa rahani. Amali yako ndio rahani kwa Mungu, kwa hivyo jua namna ya kuikomboa. Murtahanun biamali, amewekwa rahani kwa amali yake. Ukisha kumbwaga mtu kwa kaburi, umemfukia, ushamuombea Mungu, intaha, mambo kwako yameisha. Lililobaki ndua kwako kumpelekea yeye, akuhitajia umuombee kuliko wewe kumuomba yeye.
Mafhumu? Hilo ndilo linalotakiwa. Sasa rahani yake ni amali yake, ametenda fali nafsihi, man amila salihan fali nafsihi, hakutenda isipokuwa maovu, wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ghaniyun amma taraka, amejitosha kwa alichokiacha. Alikuwa amejitosha kwa alichokiacha, naam, lakini umekiacha. Faqirun ila ma qaddama, ni fakiri muhitaji kwa alichokichanguliza. Mwisho alifunga khutba kusema fattaqullaha qabla inqidai mawathiqihi, mcheni Mungu kabla kuisha mithaqi zake. Tuna mithaqi na Mungu sisi, tuna ahadi na Mungu, na iko siku amali yako itakatika. Kuna siku amali yako itakatika, utataka kwanza, angalia, huja wakati haijakatika amali kwa kifo, uko hai, wataka kutenda na kutenda huwezi, wataka kufunga na kufunga huwezi. Na wakati ulipokuwa na uwezo ulikuwa ukipika sima, ukipanda sakafuni, ukipiga nsosi kisawasawa, kisha ukishuka ukawa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, mnyenyekevu toka na matozi kweli. Na mimi ndugu yako ambao wewe wasema Allahumma innaka afuwwun mbele yangu, mdomo umenikauka kwa saumu na sukari, wewe ukawa hunitidhashiri na umepiga nsosi geji. Wako wachuka mahavu, wako wachuka mahavu shekhe. Kuna watu lazimisha wake zao kuwapikia chai asubuhi, wallahi billahi tallah, pika nipandikie chai, na sibandike akala makofi. Nkesi hizo tunazo. Mchunzima wewe mwambie mke wako ndika chai, andika chai, andika chai, takwenda kwa wapi chai? Kuna chai mwaka nzima, kuanzia mfungo mwana, mfungo pili, salala mpaka Shabani, Ramadhani pia ntana chai. Wako hao ambao wana ujasiri wa kutojali mtu kumwamrisha mke wake nipikie, na akaenda dukani akanunua vitu mpikie, na mke akala makofi, wallahi billahi tallahi. Wako na wenye kula wakafucha midomo. Hiyo kampuni mbali nawe, kampuni ya kula kufucha midomo. Akija wanyenyekevu kweli na amepiga maembe tena pengine, na wakati mwingine huvunda saumu mtu na chakula kawaona. Ha? Tulimfumania jamaa mmoja tunjuaye katika mabarobaro ambao maskini huweko darasani mbele mbele, si nyinyi wala Mungu asijalie kwa nyinyi. Mara siku hiyo tukapambana hivi sheikh, hivi live apiga maembe kisa kaambia shekhe, basi mtu huvunda saumu ile kwa kuwa huchi Mungu. Huvunda saumu hapa kawa ameweka pizza, hapa ameweka kuku wa kuchoma nini. Maana ukipacha dhambi upache dhambi za kihakika. Huvunda saumu kauza mahembe kama tavau. Asalala, wanadamu wako watu sampuli. Oh, ustaz, tafadhali usiniambie tafadhali. Angalia mbinguni umwambie Mungu tafadhali. Sikukwambia ndimi yule mahembe, wala sikukwambia kwamba kuwafunga. Alokuambia funga Mungu, sasa umwambia Mungu na apiga maembe hapa. Sasa nilikuona. Kama sikukuona ungekwenda kuswali. Lakini watu wakitoka msikitini wakungoja wewe ndio wachandika jami. Unajua hawa watu ambao maroho wafungi mwezi mtukufu Ramadhani hujifanya wema kwa kutandika tandika weka maji ya kuosha mkono. Nini? Leo saumu kali na hapo chumbo tele mahembe. Salala. Lazima tuwe na muraqaba ndugu zangu ni katika imani. Sasa fattaqullaha qabla inqidai mawathiqi wa nuzuli almauti bikum, mcheni Mungu kabla mauti hawajawashukia nyinyi. Thumma ja'ala tarfa ridaihi Umar bin Abdul Aziz, kisha akaweka ile ncha yake kishali chake ala wajhihi, akaweka kwenye uso wake. Fabaka, akalia. Wa abka man haulahu, akawaliza na walioko. Alilia kweli kweli, akasema kweli. Na mtu siku zote mwenye imani huja akaja fikra akafikiria, angalia mimi nilipotoka, nilipo na nitakavyokuwa, mara ukishtuka kwa unalia tu. La kilio cha ucha Mungu hakitaki kuikamua.
Kilio cha ucha Mungu, wewe ukishtuka una machozi ya kumiminika tu, ukahesabu ukaplasi hapa ukajumlisha hapa, mimi ni hivi, nilikuwa hivi, nimetoka hivi, sasa niko hivi, ehe, mwisho itakuwa namna gani? Mara ukalia. Hao ni wepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamejihesabu kabla hawajahesabiwa. Namaliza kikao kwa leo. Ramadhanun akbala ya ulil albabi, mshairi asema Ramadhani imetuelekea enyi venye akili, nasi si venye dhisha, venye akili ndipo tukafaradhishiwa saumu. Sasa huyo mgeni amekabili yuaja, fastakbiluhu ba'da tuli lghiyabi, mpokeeni baada ya kughibu kwa urefu. Mwaka si siku kidogo, siku nyingi, kwa sababu angalia Ramadhani mpaka Ramadhani wamezikwa watu kweli kweli, na bado waendelea kuzikwa. Subhanallah, mafhumu? Na wanaendelea kuzikwa. Kesho watazikwa watu pengine ni miongoni mwetu. Usiku wa Ramadhani watu waswali tarawehe, na imewahi kutokea hapo kwetu, twaswali tarawehe, lakini baada salatu tarawehe mkwenda kumwandaa, angojea watu watoke msikitini tarawehe ndio kamstiri leilan usiku. Kuna watu mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye siku ya kwanza wakawa wamefunga, na hao ndio waliopata mwisho wema insha Allah taala. Kwa saumu wakafa. Watu fungua dhana, tumemzika mtu, yani ni kuadhiniwa watu wafungue mwadhini kupitia kwa hadithi ya Mtume, baada dhalika kuswaliwe ndio akazikwa na saumu yake, mashallah. Na hao ni wenye kuombewa Mwenyezi Mungu iwe ni mwenye kuwatakabalia ile saumu yao, wamefunga khalisan liwajhi llahil karim. Ramadhanun aqbala ya ulil albab fastaqbiluhu ba'da tulil ghiyabi, ipokeeni baada ya kughibu kwa kipindi kirefu. Amun, mshairi asema, amun madha fi umrina fi ghaflatin, ni mwaka uliotupita katika umri wetu katika kughafilika. Mwanadamu ni mtu wa kughafilika sana. Kwa hivyo Ramadhani ni mwaka uliopita katika umri wetu katika kughafilika sisi. Tanabahu, zindukeni. Fal umru dhillu sahabin, huu umri ni kivuli tu cha mawingu, ni kivuli. Ni kweli, siwafichi shekhe, iliniathiri sana mimi khutba ya Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, yani katika mpaka kuzikwa kwake, basi kuna zile kumbukumbu za maneno yake aliyozungumza. Basi pana klipu naisikia, na alikuwa akizungumza hapo mbele ya Magufuli. Wallahi Ali Hassan Mwinyi akasema, kila saa naisikiza wallahi. Kiufupi iliniathiri, sema mwanadamu haki ya Mungu sikamili, lakini alikuwa ni mzee wa busara rahimahullahu ta'ala. Akisema, napenda kuambia kuwa huu hai ni hadithi tu, ni hadithi tu za kuisha. Uhai ni hadithi za kuisha. Tena baada ya kusema, imagine mimi hapa kwenye miaka 90 sina ninalongojea tu isipokuwa nangojea siku zangu zishaisha, nangojea kufa tu. Basi nataka kuambia kuwa maisha ni hadithi tu za kupita, ni hadithi za kupita. Kwa hivyo weka hadithi mzuri za kutajwa uzuri baada ya kuondoka kwako, na ilikuwa ndio dua ya Ibrahim alayhi salatu wasallam. Na utufanye sisi tuwe na utajo mwema kwa watakaokuja baadaye, na kwa kujitahidi mimi na nyinyi pia mba kujitahidi, tujitahidini sote, tukiondoka tuatie utajo mwema. Ukitajwa, mashallah, Mwenyezi Mungu amjazi na Mwenyezi Mungu amrehemu. Aliliomba sana Ibrahim, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, Mungu nijalie nifanye mimi niwe na utajo mwema kwa watakaokuja baadaye. Kisha akawawajihi wale viongozi. Basi ndio hivyo, tunataka tukiondoka sisi tuwe na utajo mwema. Basi angalia, inachezeshwa hiyo clip na mwenye kuchezeshewa hiyo clip uko mbele za haki, lakini angalia ni athari ya kimaneno ameacha, siku zote atakuwa akisikilizwa. Na mimi na wewe tunavyotakiwa, tunataka tukiondoka katika dunia hii, acha athari hata ya maneno mazuri, watu wawe hukumbuka maneno mazuri. Maneno haya mazuri alikuwa akiyasema sana fulani.
Ama uache athari njema katika matendo yako. Mtu kila kiona lile tendo lilolifanya ukumbuka tu hii ni athari. Athari ni baqiyatu shay, mabaki ya kitu kilichobaki. Wayaqulu Allahu ta'ala fi dhalika inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyi al-mauta, sisi ndio tunahuisha waliokufa watatoka kwenye makaburi. Wanaktubu ma qaddamu, tuandika walioyatanguliza. Angalia, wa atharahum, athari zile athari walizoziacha katika walilolifanya. Hii ni athari ya fulani. Mashallah, hili jiwe la msingi aliloliweka ni fulani. Mashallah, madrasa hii fulani ndio alosema ijengwe, yeye kisha asijenge. Mashallah, angalia hawa watoto wanaosomesha skuli, huu fulani leo kiwalipia fees maskini. Angalia hawa wanaosoma madrasa mpaka uniform aliyowanunulia fulani. Na hutaka sisi tufanye ni hivyo, lakini hatufanyi. Sisi mvachua mahesabu tu, ni hesabu tu, hesabu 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 hesabu. Kaburini hesabu zako tutakwenda kuzitafuta kwenye rumu yako, tukizikosa tutaagiza majembe tutimbe timbe, kwa sababu watu wengine pesa hufunga kwenye nailoni hizi au hutia kwenye tupa hizi kisha wakazizika. Tutazitoa, zitachufaa sisi, wewe utakwenda zako ntangani kule. Hesabu hizo ndani au vipi jamani? Angalia kuwa na fikhi hii. Nasema hivi mimi, mfano hutoka mikono mikavusi na chochote, mimi ama ni wewe. Mara ukishtuka tu wewe umeswali, baada ya swala ukatoka mtu zungumza zungumza na bwana bwana, nilikuwa napendelea sana mimi bwana nijitolee sadaka bwana, na mimi leo naona kwamba kwa afadhali hiki nitakachokupa. Akakupa bahasha, ukaenda ukaifungua chooni, nenda kaifungua chooni lisionekane, usipache kuombwa. Ukifungua shilingi 10,000 waliko umeinukia nazo hizo. Sasa angalia wewe, sema hivi, hizi nimeenda kishtuka mmepata, kizitoa kimpa na mwenzangu, zikiisha kama vile zamani nilikuwa sinazo, lakini ulikuwa hunazo, umezifanya ni akiba, lakini wewe huijui. Lakini hesabu hizo sisi hatuna, hesabu hizo hatuna. Huwezi wewe sema hii 1000 hata huna muona maskini alivyo, na twajuana sisi. Waweza ukampima mtu kwa kipimo huu ahitajia, pap, moja kwa moja ukachukua shilingi 1000 shika, kisha ikapita kwenye akili yako kama ambao ile 1000 haikuwekwa kwenye mfuko. Wallahi hutoi unajua, hutoi unajua. Mungu ataweza kukupa hata 100,000. Ni imani tu bwana, ni ikhlasi tu, ni quwwatul i'timadi ala Allah. Takupa mfano mmoja. Ikiwa huna tawakkuli wewe, waweza barabarani hapo ukafungua biashara, maadamu huna tawakkul, ukaketi ukaua mbwe ntana nzima, ukafunga duka ukaenda zako, usichia tanduro. Sikiliza vizuri, la mtume halianguki shekhe, sisi tu shekhe. Uko barabarani, hebu kuna biashara barabarani isitoke, watu pigania milango ya barabarani. Lakini angalia, ukawa na tawakkul ya kwamba hapana, kutafuta ruzuku za Mungu mpahala popote, sikupata milango barabarani, mimi tatawakali nende kafungue pahala popote. Wallahi humiminika watu vitotoroni kuja kununua vitu kwako, na ya barabarani yakatwa hapo. Mweke Mungu wako mbele. Tabu yetu sisi hatuna makachikio ya kukachikiwa na Mungu wetu. Sisi hapa hapa mpala pafungua duka na utapata vaungwana ukamwambia una kisha nani tanunua hapa? Hapiti nchi yoyote, hapiti nchi yoyote. Tumewaona watu kwa shuhudia, tumetembea jiji la Nairobi na hapa hapa Mombasa na hapa hapa Malindi. Mwajua nyinyi shekhe, kwenda kuna vitu twavitafuta, tukaelekezwa tukaelekezwa tukaelekezwa, tukakosa kwenye maduka makubwa makubwa. Mara tukenda kwenye kiduka, ni ule mtu wa Mungu mwenye kutawakal na amekaa hapo. Ukikiuliza kile kitu angalia, hakikununuliwa na duka lolote barabarani, ikenda ukanunua kwenye kitotoro. Maana yake nini? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Sallallahu salam. Tumalizeni. Amun, hata nilianze mwanzo. Ramadhanun aqbala ya ulil albab, Ramadhani imetukabili enyi venye akili.
Fastaqbiluhu ba'da tuli lghiyabi, upokeeni baada ya kughibi kwa kipindi kirefu. Amun, Ramadhani ni mwaka madha fi umrina fi ghaflatin, uliopita kwa ghafla kwenye umri wetu. Hata hivi sasa sema juzi tu twafunga Ramadhani, kesho kutwa twafunga Ramadhani. Tanabahu, kuweni na tanabuhi. Fal umru dhillu sahabi, umri wa mwanadamu ni kivuli cha mawingu na mawingu hupita. Watahayau litasabburin wa mashaqqatin, jiandaeni kwa subira na kwa dhiki. Fa ujuru man sabaru bighairi hisabi, ujira wenye kusubiri bila kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika jumla ya watu ambao limepita kwake kuwa jumla wenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena iwe ni katika jumla wenye kuufunga na kuukamilisha ili tuzipate khairi zake. Lau itapita qadha ya Mungu na kadari yake, na tumewekwa kwenye bahari ya qadha na kadari, ukawa si katika jumla ya watakaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuhatimishe kwa wema na salama, na utulipe ujira wa kuwa tulikuwa twaitaka hii Ramadhani, hatukuipata kwa sababu ya kadari yake, utulipe kama tuliofunga. Wala msishtuke kwa hapo. Wengi wataka kutoa zaka kwa nia mzuri na Mungu awajua, wameandikiwa thawabu za zaka. Ni wengi walitaka kupigana jihadi hawakuweza, wasitoke kwenda kujihadi, lakini Mungu akawahukumu kwa nia yake, wakapawa ujira wa mujahidin. Ni wengi walitaka kujenga misikiti na madrasa hawakuweza kutoa hata ndururu, lakini wakawa wanasema Mwenyezi Mungu akawalipa. Innamal a'malu binniyati wal umuru bimaqasidiha, amali zote kwa nia njema ya mtu na mambo yote kwa malengo ya mtu na makusudio yake. Ikiwa limepita kwako, tusiwe katika jumla wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuhatimishe kwa amali njema. Kuhatimisha kwa amali njema, tuhatimishe tuko misikitini twaswali, ama tuko majumbani, au tuko katika biashara zetu za halali. Wote hao ni katika kufa kwa, niko katika kutafuta cha halali dukani kwangu, faradhi ikakupitia biidhnillahi alkarim, hukosi kitu kwa Mungu. Mungu ni rahimu, atuletea mwezi wa rahma, basi asitunyime rehma zake nyingi, asitunyime maghfira, asitunyime wenye kuwa tahurin. Mwisho nakwambia ni wakubadilika, pia ni wakubadilika. Kwa hivyo sote tubadilikeni. Mwanadamu hubadilika, akatoka kwenye hili akaenda kwenye hili. Toka kwenye kuwata kuswali uende ukaswali, toka kwenye kuwata kutubu, tubu kwa Mola wako. Waweza hapo hapo kutubu na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu akapitisha toba yako ni safi, kwa hikma yangu sikuachi tena duniani, kwa sababu nikikuacha kwa usafi huu waweza ukajichefua ndoo zako kwangu, ukaenda zako. Hiyo neema jamaa. Hapa pana kina cha siri anaojua ni Mwenyezi Mungu. Sisi nkujitahidi tu katika kutafuta hata ambacho hatukijui, lakini tuamini kiko. Ndio twakesha Lailatul Qadri iko, mtana wa Ijumaa twamswalia sana Mtume, kiko kipindi kikiafiki dua yako ni makbul. Kwa hivyo kila tulilofichiwa ni kupewa nafasi sisi kufanya kwa wingi. Tumeambiwa kiama siku ya Ijumaa jamani, na leo siku ya Ijumaa hakuna kiama, tuko msikitini. Tasema mbona ni Ijumaa? Ni Ijumaa kikweli, lakini ni Ijumaa anayojua Mungu, ili tuwe stand by wakati wowote. Kila swala Ijumaa wewe huata shughuli zako mapema, ukafunga kazi zako mapema, wanswalia Mtume ukaja zako msikitini, pengine ikawa ni Ijumaa hii. Kwa hivyo kila tulilofichiwa ni ili tujitahidi kutenda, tukiondoka tuondoke salama salimi. Mungu awajazi kila la khairi kwa kunisikiliza kwenye mtana wa leo na usiku wa leo, na akipenda Mwenyezi Mungu tutaonana tena hivyo hivyo. Nimepea maijumaa mengi, lakini wallahi ilikuwa kwa shughuli za kidawa, kuwa nina dawa huku na huku, kaja kipindi siko kwenye ndani ya nchi kwa hizo hizo dawa, alhamdulillah ala kulli hal. Lakini Ijumaa ya mwisho wallahi, kwenye miaka yote toka nianze dawa, kila Ijumaa ya mwisho mimi siwi pahala popote, naweko bezi pale Bakarani kwa maandalizi na kila kitu. Lakini hapana, pahala popote mpetu. Leo mimi nimeacha kwenye Ijumaa yangu ambao unastahiki kabisa, Ijumaa ya mwisho ya Shabani hapandi mtu, lakini mmempandisha mtu.
Nimejaliwa Ijumaa ya mwisho wa Shabani mara hii kuja kuimalizia wapi? Kwa hivyo kukitoka namna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah, nasema insha Allah, wama tashauna illa an yasha Allah, nitashiriki pia katika mihadhara hapa, katika kutangaza pale kwa, lakini akipenda Mwenyezi Mungu nitajitahidi mara hii pia nishiriki katika dara, angalau tukenda mbele za haki ya kwamba mwaka mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani muhadhara pia Masjid Aisha nifanyeje? Nitajitahidi biidhnillahil karim. Mwisho, Mungu atutakabalie yote tuliyofanya, atusamehe dhambi zetu, atupe husnul khatima, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hal fihi su'al?